Hapa issue za wachezaji na performance na opinion mbalimbali. Jana wakati naangalia game ya Yanga na George alivyokuwa anazungumza kwamba Yanga walikuwa wanapata tabu eneo la mwisho la nini, binafsi yangu ndani ya dakika 20 ningekuwa bench la ufundi la Yanga, Aziz asingekuwepo uwanjani.
Aziz Ki pamoja na kwamba alisalia na kufunga bao.
Asingekuwepo tena uwanjani. Unajua lile goli ndo ambalo limeenda kufuta kila kitu, na ni kwa ajili Yanga ameondoka na alama 3. Lakini kwa alichokifanya pale hakutakiwa kuwepo uwanjani. Nafikiri muangalie akiwa pale uwanjani, hata ile appetite ya kucheza mpira nafikiri imeanza kupungua.
Jana tuligusa hapa tukasema pia hata ukimtazama amekuwa kama ana uzito fulani hivi.
Hicho kinaonekana kwa macho kabisa kwamba mwili wake umeongezeka. Lakini hata ile appetite ile kama mchezaji, yani onyesha kwamba kweli upo pale uwanjani unataka kucheza mpira, huoni hicho. Na bahati mbaya ni kwamba Aziz sio mchezaji ambaye anapenda kukaba. Kwa hiyo kama hakabi na timu hata ikiwa na mpira ni kama kuna baadhi ya maeneo anajificha na mipira ikimpata na yeye anaipoteza, maanake anakuwa ni mchezaji ambaye hana maana kabisa uwanjani. Sema bahati mbaya likaja likatokea kosa ambalo na of course makosa ambayo yametokea yote yamemhusisha yeye. Mfano goli lile ambalo alifunga moja kwa moja na ile set play ambayo aliipiga. Kwa hiyo ni moment, ni matukio mawili, lakini ukimanalyze jana kwa ndani ya zile dakika 20 ambazo goli lilikuwa halijatokea, ulikuwa huelewi nini ambacho anakifanya Aziz Ki pale uwanjani. Totally kabisa. Kuna kipindi Yanga wanafika na ule mpira hadi katikati ya uwanja, wanahitaji namba 10 ambaye labda ataliconnect ile eneo la mwisho, bado huelewi Aziz yupo wapi. Ni kama kuna maeneo yupo hivi anajikinga. Of course naelewa miongoni mwa silaha zake pia ni kuattack box, na kuna nyakati ni kama alikuwa anatoa hiyo option, kuna hiyo chance ambayo Nobo alizuia, lakini kile ambacho alikuwa anakifanya jana hakipo hata kwenye robo ya uwezo wake. Yaani kile alichokuwa anakifanya Aziz ana uwezo wa kukifanya hata mara 5 ya kile ambacho alikuwa anakifanya jana. Yaani ulikuwa huoni ule userious, huoni ile njaa, ile desire ya mchezaji ambaye yupo pale alafu anajaribu kweli kutendea haki kipaji chake. Na bahati mbaya wengi tunafahamu uwezo wa Aziz akiamua kweli kucheza mpira. Nafikiri kwa sifa
Hivi Zita akiamua au ni swala pia la ufit? Kwa sababu kuna kuamua alafu pia mwili wako sometimes hauko sawa sawa.
sasa ndio inawezekana hiyo, ndio inawezekana hiyo kajitengenezea toka mwanzoni mwa season.
Jukumu lako hilo.